Mimi na wenyeviti wenzangu, hasa kwa wale ambao tumeisha kuja hapa Zanzibar miaka mitatu minne iliyopita, ni mabadiliko yaliyofanyika kwa kipindi kifupi cha uongozi wako. Tukupongeze kwa dhati bila unafiki kwamba tumeona nini Chama cha Mapinduzi kupitia kwako kimefanya kwa Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ya miaka 5 iliyopita sio Zanzibar ya leo. Hongera sana kwa hilo. Sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tulioko bara tunasikia, lakini leo tumejionea juhudi ya kuleta maendeleo yanayofanyika kisiwa hiki cha Unguja. Hongera sana. Bado tunaamini kipindi kilichobakia cha uongozi wako kabla ya kuingia uchaguzi ujao wa 2025 utafanya mengi, na Chama cha Mapinduzi hakitakuwa na nafasi wala na kazi kubwa ya kujinadi, kwa sababu wataonyesha kwa mfano.
Niseme asanteni sana kwa pongezi ambazo mmenipa, na tutaendelea kujitahidi kutimiza ilani ya chama chetu, kwa sababu ni kweli kwamba kuna mengi sana tuliahidi, na muda sasa hivi umekaribia miaka 3, iliyobaki ni michache kuliko tunapotoka. Kwa hiyo tutaongeza bidii, tutaongeza juhudi ili yale yote tuliyoahidi yaweze kutimia, na kama alivyosema mwenyekiti, ili tufanye uchaguzi wetu uwe mwepesi. Nashukuru sana kwa kunitia moyo na nakuahidini tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kutimiza ilani yetu ya uchaguzi. Mshukuru na nimpongeze mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa mwaliko maalum kwa wenyeviti wote kuja kwenye shughuli hii ya tamasha la Kizimkazi. Bila shaka mtakuwa mmejifunza mengi, mmeiona Zanzibar, mmeona mambo yanayofanyika kwenye tamasha lile, na hii ni moja ya njia ya kuongeza ukaribu baina yetu kwa kutembeleana. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa wazo hili zuri ambalo kwa kweli linapaswa kuendelezwa kila mwaka.